Kama wazalendo wa Tanzania tuisapoti Simba, mashabiki wajitokeze, lakini na Watanzania pia tuiunge mkono.
Yeah.
Kufanya vizuri ndiko huko kunatupatia hata hizo timu nne, zile pointi zinakuwa kubwa.
Yeah.
Sasa ukimchukia Simba, maana yake ni kwamba wewe si mzalendo wa nchi hii. Tuache uhasama, tuache chuki, tuache ushabiki ambao hauna tija kwa soka la nchi yetu. Tupendane kwenye mashindano haya ya kimataifa, tutiane moyo na kushikana mkono. Na pengine ndio sababu kuna mmoja hapa akauliza nilivaa barakoa ya Simba na nimeonekana sana kuwa na babla. Ni katika hali ya kuwasapoti, kuwasaidia kuona kwamba wanafanikiwa katika mashindano ya kimataifa. Na zamani walikuwa watani na walikuwa wanataniana. Mechi zilipokuwa zikichezwa, ulikuwa unaona mashabiki wa Simba wanaenda kwenye mechi za Yanga na wanajaa.
Yeah.
Mashabiki wa Yanga wanaenda kwenye mechi za Simba na wanajaa.
Ndio.
Na wanashangilia, wakitoka pale lao ni moja. Huo ndio ulikuwa utani. Leo hii unaambiwa ukija kwenye mechi yetu utakiona, msije. Mimi nakumbuka mwaka 1993 ndio mwaka wangu wa kwanza kufika Dar es Salaam. Nilikuta Simba inashiriki, kama si shirikisho ni klabu bingwa. Walikuwa wanacheza na timu moja inaitwa Manzini Swallows kama sikosei, ya Swaziland. Nilienda uwanjani na walijaa mashabiki wa Simba. Kipindi hicho uwanja wa Uhuru pale kuna jukwaa moja tu kule walikuwa wanaita jukwaa la kijani, na hapa jukwaa kuu. Huku kote mlikuwa mnasimama mnashikilia vyuma hivi. Na mimi hiyo mechi nilifika pale saa 3 asubuhi mpaka jioni umesimama tu hivi na watu wamejaa. Tunakwenda kuangalia mechi na mashabiki wa Simba na Yanga wamejaa, na lile jukwaa la kijani wengine walikuwa wanakaa juu, wengine wanakaa chini. Mashabiki wa Simba kama ni chini, wengine wako juu, wako jukwaa moja, lakini walikuwa hawatukanani katika hali ambayo tunaiona kwa sasa hivi.
Ndio.
Kwa mimi nadhani wasemaji sisi tuna uwezo wa kuwakomboa mashabiki, lakini pia tuna uwezo wa kuendelea kuangamiza na kuliweka taifa katika hali ya sitofahamu.
Ndio.
Kwa sababu ukifuatilia kwenye mitandao sasa hivi namna watu wanavyojadiliana Simba na Yanga haina afya ya amani. Na kwamba kama haya yataendelea, ipo siku mtakuja kushuhudia mambo makubwa sana ya ajabu, watu kupigana, watu kutoana ngeo, watu kujengeana uhasama na kuishi katika maisha ya shida na tabu nyingi. Kumbe mpira wa miguu hauhitaji hayo. Mpira wa miguu ni burudani.
Ndio.
Mpira wa miguu tuweke pamoja, utusogeze karibu, tuwe na mahusiano, tutaniane, tuone hali ya ushindani na ubishani ndani ya dakika 90 tunapocheza. Lakini zinapoisha sisi ni wamoja.
Naam.
Tushirikiane, tushikamane. Lakini tunavyopandikiziana maneno ya uhasama na chuki, kidogo kidogo mnaweza